Tuhakikishe wakati tunatoa hizi elimu tu facilitate watu wabaki na majukumu yao ya msingi ili waweze kushirikiana katika malezi ili tupunguze vitendo vya ukatili wa wanawake na watoto. Nitoe agizo kwa maafisa elimu sekondari na msingi, kuanzia kesho shule zote za sekondari na msingi ziwe na patron pia. Kwa kuna matron na patron. Nafikiri hilo alihitaji kufanywa eti ni mpango kazi. Hapana, hilo ni swala ambalo tuna uwezo wa kulifanya kesho asubuhi. Maanake shule zote wafahamishwe, wahakikishe kila shule ina patron. Kuchagua patron sio jambo gumu. Nafikiri tumeelewana maafisa elimu sekondari na msingi. Ili jamii iwe vile tunaotaka iwe, usawa wa kijinsia, sijui kuondoa ukatili, huwezi kumuinua mmoja, sio lazima umkandamize mwingine. Na ndo changamoto kubwa tunaipata kwenye mashirika mengi. Wanaamini kukandamiza mmoja ndo kumuinua mwingine, lakini kumbe unaweza ukawainua wote ili kuwe na usawa.
Naitwa Koshuma Mtengeti, ni mkurugenzi mtendaji wa Jukwaa la Utu wa Mtoto au CDF. Leo tuko Mpwapwa hapa, tumefanya mkutano wetu wa mwaka ambao unahusiana na ulinzi wa haki za mtoto na mwanamke. Huu kwetu ni mkutano muhimu, tumekuwa tukifanya mkutano huu kwa miaka 4 mfululizo. Ni mkutano ambao tunapata mrejesho wa shughuli mbalimbali za masuala ya ulinzi wa mtoto na mwanamke ambazo zimekuwa zikifanywa hapa Mpwapwa. Na leo tumesikia jinsi gani kesi mbalimbali zimepungua, hasa kesi za ukatili dhidi ya watoto na wanawake, na kesi ambazo zimeripotiwa tumeona nyingi ziko mahakamani na zinashughulikiwa. Lakini vile vile kikubwa ambacho tunajivunia leo ni kwamba tumeona wale watu wote ambao wanahusika na kutoa haki jinai, kusimamia haki jinai, wanazungumza kwa pamoja. Ni kitu ambacho tunajivunia kama mafanikio, kuona taarifa inatolewa polisi, jamii inatoa ushahidi, mahakama inachukua hatua, daktari anatoa ushahidi. Ni masuala ya kujivunia hapa Mpwapwa.
Kwa majina anaitwa ni WP 2420 Detective Sergeant Margaret. Nafanya kazi kituo cha polisi Mpwapwa, kitengo cha dawati la jinsia na watoto. Kwa kweli katika kitengo hicho tunakutana na mambo mengi ambayo watu wengi wanafanyiwa ukatili wa kijinsia, ikiwepo ni watoto, wakina mama pamoja na wakina baba. Si kwamba matendo ukatili wanafanyiwa tu wanawake na watoto, hapana. Hata wanaume wengi wanafanyiwa ukatili wa kijinsia, lakini asilimia kubwa wanaume wanapofanyiwa ukatili wa kijinsia.
Kwa majina naitwa Kandido Mnemele, mwakilishi wa watu wenye ulemavu. Nilikuwa na hoja ndogo tu ambayo niliifanya ya kiuchunguzi kambi. Tunapokuwa tumeweka kambi mashuleni, nilikuwa natamani sana niliseme, lakini naona nimepata sehemu sahihi. Pale shuleni inawezekana kuna aina fulani ya usimamizi, lakini wanapokuwa kwenye mazoezi sasa ya kupasha mwili kwa ajili ya kuingia darasani, yale mazoezi yao kule barabarani hayana usimamizi na kuna vitu vibaya sana ambavyo vinaendelea, kwa sababu ilibidi sasa nianze kufanya uchunguzi. Unakuta badala ya kukimbia kufanya mazoezi wako pea, hawa wako hapa, hawa wako hapa, hawa wako hapa barabarani.
Jambo hilo limeleta athari tunaanza kuziona sasa upande wa watoto wa kiume, na ndio wanaoathirika zaidi. Wataalamu wanasema mtoto wa kike akiharibika kwa namna yoyote anaweza akarudishwa akaendelea kuwa mama kwa siku zinazofuata, lakini mtoto wa kiume akiharibika hawezi kuwa tena baba, kwa sababu itakuwa ni changamoto kumrudisha kwa uasilia wetu uko hivyo.
Mimi kwa jina naitwa Askofu Moses Kamara, kanisa la EAGT. Nimekuwa mshiriki katika forum ya leo. Swala la ushoga ni dhambi kubwa iliyosababisha Sodoma na Gomora kuteketea. Hakuna mchungaji atakayeweza kuhubiri asipogusa habari ya dhambi, na dhambi kuu ni ushoga. Wasimame katika sheria ya Jamhuri ya Muungano. Sheria asili yake ni neno la Mungu. Kwa hiyo wasimame katika sheria kama tulivyosikia kwamba sheria ya mtu anayefanya tendo hili kwenda kinyume na maumbile ni adhabu yake akibainika ni miaka 30 au 20.
Napewa nafasi kwamba kuna adhabu maalum ambayo watu vijana au kama ni watu watakaokutwa na matukio ya ajabu ajabu kama yanayopotosha mila na desturi za Mtanzania, lakini pia yanayomchukiza Mungu, wanachukuliwa adhabu makusudi kama ni fundisho kwa jamii ya Kitanzania.
Mimi kwa majina naitwa Mwalimu Ali Akida, Ni afisa elimu, elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi sekondari. Kwa swali ulilouliza linalohusiana na watoto waliorudi baada ya kupata changamoto za ujauzito, katika wilaya yetu kuna changamoto hiyo, na watoto ambao walipata changamoto kwenye taarifa yetu tumeonyesha kwamba ni watoto watano, lakini hao sio wachache katika jamii yetu kwa sababu ndio mwanzo. Watoto wale watano wamerudi katika shule zao, wanaendelea na masomo.
Kwa majina naitwa Mr. Clemens Ngewe, natokea Pwaga na kikundi cha wanaume Pwaga. Sisi kama wanaume kwanza tunatambua ukatili wa kijinsia kwenye jamii bado upo, na kama wanaume tunapaswa kuwajibika kupambana na ukatili wa kijinsia naendelea kwenye jamii, hususan masuala ya ubakaji, ndoa za utotoni, vipigo. Kwa hiyo sisi kama wanaume tuna haki ya kusimamia pindi tunapoona matatizo au ukatili huu unafanyika kwenye jamii. Tunapingana nao kivipi? Tunachukua hatua za kushauri, lakini sambamba na hilo pia kufikisha kwenye vyombo vya usalama.